Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameipongeza Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwa kuwa miongoni mwa kampuni zilizotoa gawio serikalini, ambapo amesema waliopiga kelele kuwa mama ameuza bandari ni wazi sasa wameona faida ya uwekezaji uliofanywa bandarini hapo, na anaamini TPA itaendelea kupata faida zaidi na kutoa gawio zaidi serikalini. Akiongea wakati akipokea gawio la mchango kutoka mashirika na taasisi za umma Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema pongezi maalum kwa makampuni yaliyoleta gawio serikalini ikiwemo TPA, ambapo mwaka jana nina uhakika level yenu haikuwa hivi, lakini kwa mageuzi yaliyotokea bandarini hapo mmeweza kufikia kiwango hiki, na mwakani nina uhakika mnaweza kuleta double ya mlichokileta leo hii. Na huko ndiko tulikuwa tunaelekea, ndugu zangu wa Tanzania. Wale waliopiga kelele mama kauza bahari, mama kauza bandari, mama kauza nini, mauzo yake faida yake ni hii hapa. Huu ni mwanzo na tunatarajia kupata faida kubwa zaidi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameipongeza Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kwa kuwa miongoni mwa makampuni yaliyotoa gawio katika serikali, ambapo amesema waliopiga kelele kuwa mama ameuza bandari ni wazi sasa wameona faida ya uwekezaji uliofanywa bandarini, na anaamini TPA itaendelea kupata faida zaidi na kutoa gawio zaidi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ateua wakuu wa wilaya za Momba na Nanyumbu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Elias Daniel Mwandobo kuwa mkuu wa wilaya ya Momba akichukua nafasi ya Kenan Kiongozi aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Mwandobo alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Christopher Magala kuwa mkuu wa wilaya Nanyumbu akichukua nafasi ya Daktari Steven Isaac Mwakajumilo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Elias Daniel Mwandobo kuwa mkuu wa wilaya ya Momba akichukua nafasi ya Kenan Kiongozi aliyeteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla uteuzi huo, Mwandobo alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Christopher Magala ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Nanyumbu akichukua nafasi ya Daktari Isaac Mwakajumilo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Makamu wa Rais wa Malawi afariki dunia. Makamu wa Rais wa Malawi Saulos Chilima amefariki dunia kwa ajali ya ndege akiwa na watu wengine 9 waliokuwa wakisafiri na baada ya ndege yao kutoweka kwenye rada za uwanja wa ndege, ambapo mabaki ya ndege hiyo yamepatikana katika milima Chikangwa bila mtu yoyote kupatikana kwenye ndege hiyo. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera ambaye jana alilazimika kufuta safari yake ya kuelekea nchini Bahamas baada ya ajali hiyo, ameongea na waandishi wa habari na kuthibitisha kifo cha makamu wake ula rais. Chilima mwenye umri wa miaka 51 amekuwa makamu wa rais wa Malawi kwa miaka 10 tangu mwaka 2014 na ameacha mke na watoto wawili. Ni taarifa kutoka huko nchini Malawi. Hatimaye makamu wa rais wa Malawi Saulos Chilima amefariki dunia kwa ajali ya ndege akiwa na watu wengine 9 waliokuwa wakisafiri baada ya ndege yao kutoweka kwenye rada za uwanja wa ndege, ambapo mabaki ya ndege hiyo. Jeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo akizungumza kwa niaba ya wenyeviti wa bodi wakati ya kukabidhi gawio la mchango kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoka katika mashirika ya taasisi ya umma Ikulu jijini Dar es Salaam, amesema vijana wanakosa mwelekeo, tunajenga hofu kwa taifa la kesho.
Yamepatikana katika milima.
Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mkuu wa majeshi mstaafu Jenerali Venance Mabeyo akizungumza kwa niaba ya wenyeviti wa bodi wakati ya kukabidhi gawio la mchango kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutoka katika mashirika na taasisi za umma Ikulu jijini Dar es Salaam, amesema vijana wanakosa mwelekeo, tunajenga hofu kwa taifa la kesho. Alipwa shilingi milioni 10 kwa kuwekwa mahabusu bila sababu ya msingi. Mei 9 mwaka 2024, Mahakama Kuu Kanda ya Manyara iliamuru askari polisi OCCID na Katibu tawala DAS wa wilaya ya Babati kumlipa Lawrence Sulumbu Taya kiasi cha shilingi milioni 10, kila mmoja alipe shilingi milioni 5 kwa kosa la kumweka ndani mahabusu bila sababu za msingi kwa madai ya maagizo kutoka juu. Taarifa shauri hilo lenye namba 16 la mwaka 2023 limeeleza kuwa Tala aliitwa kituoni na OCCID Richard Mwisemba. Baadaye alijulishwa kuwa kosa lake ni kuandika barua kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumsema vibaya mkuu wa mkoa wa Manyara na kuleta uchochezi. Pia aliarifiwa kuwa maagizo yametoka kwa DAS Alfani Matipula. Baada ya kuachiwa kwa dhamana, Sulumbu alitangulia na kufungua mashtaka wote wawili waliofungilia DAS na OCCID. Wakili Bashir Yakubu alisema kumweka mtu mahabusu bila kuwa na sababu za msingi, false imprisonment, na kubambika makosa multiple expropriation ni kosa la kisheria kuwa mwathirika anaweza kudai fidia kwa kuumizwa kimwili, kiakili na kiuchumi. Ni taarifa kutoka huko Babati. Hatimaye Mei 9 mwaka 2024 Mahakama Kuu Kanda ya Manyara iliamuru askari polisi OCCID na katibu tawala DAS wa wilaya ya Babati kumlipa Lawrence Sulumbu Taya kiasi cha shilingi milioni 10, kila mmoja alipe shilingi milioni 5 kwa makosa ya kumweka ndani mahabusu bila sababu za msingi kwa madai ya maagizo kutoka juu. Kutoka nchini Marekani, hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden aahidi kuheshimu uamuzi wa mahakama baada ya mwanaye kukutwa na hatia. Rais wa Marekani Joe Biden amesema bunduki ambaye atakabiliwa na kifungo cha hadi miaka 25 jela. Jopo la majaji 12 lilimkuta Hunter Biden mwenye umri wa miaka 54 na hatia ya kusema uongo kuhusu matumizi yake ya dawa za kulevya aina ya kokaini kwenye fomu wakati akinunua bunduki ya mwaka 2018. Ushahidi kutoka kwa mke wake wa zamani Cassie Bailey na mpenzi wake wa zamani Zoe Castani. Picha za video zilithibitisha Hunter kwa mara kwa mara akiwa akitumia dawa hizo za kulevya aina ya cocaine, matumizi yaliyoleta athari kwa marafiki zake pamoja na familia yake. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden amesema ataheshimu uamuzi wa kisheria wa mahakama baada ya mwanaye kupatikana na hatia katika makosa matatu ya uhalifu wa bunduki, ambaye atakaribiwa na kifungo cha hadi miaka 25 jela. Kutoka nchini Afrika ya Kusini, chama cha Zuma chawasilisha maombi mahakama ya katiba izuie kikao cha bunge. Chama cha MK kinachoongozwa na rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma kimewasilisha maombi katika mahakama ya katiba kuzuia kikao cha kuanza cha bunge kinachotarajiwa kufanyika Juni 14 mwaka 2024 kwa lengo la kuapishwa wabunge, uchaguzi wa spika na naibu spika pamoja na rais wa nchi. MK kilishika nafasi ya tatu katika uchaguzi uliopita Mei 29 mwaka 2024, lakini kinadai wizi wa kura ulifanyika na kutishia kususia bunge. Upande wa pili, tume huru ya uchaguzi na vyama vingine vilisema uchaguzi ulikuwa ni wa huru na haki. Chama kikuu cha upinzani Democracy Alliance DA haijaweka wazi msimamo wake kama kitamuunga mkono Cyril Ramaphosa wa ANC kuendelea kuwa rais wa Afrika ya Kusini kwa mara nyingine. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Chama cha MK kinachoongozwa na rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma kimewasilisha maombi katika mahakama ya katiba kuzuia kikao cha kuanza cha bunge kinachotarajiwa kufanyika Juni 14 mwaka 2024 kwa lengo la kuapishwa wabunge wa uchaguzi, spika na naibu spika pamoja na rais wa nchi.